Siku nne baada ya mauaji ya polisi yaliyosababisha kijasho chembamba kwa taifa nzima na haswa kikosi cha polisi, Diwani Lawrence Lorunyei wa wodi ya Nashola, kaunti ya Samburu, alikatiziwa safari yake ya kwenda Nairobi katika kizuizi cha barabara huko Nyahururu. Polisi wanaarifu kuwa alimsimamisha Lorunyei katika kizuizi hicho baada ya kupata habari kuwa anashukiwa kupanga mauaji ya polisi hao katika kijiji cha Lokorkor huko Baragoi, kaunti ya Samburu, na walikuwa na habari kuwa alikuwa akitoroka kwenda mafichoni Nairobi. Baada ya kumkamata, walimpeleka hadi Nakuru na kisha kumrejesha Baragoi ambako anazuiliwa kuhusiana na mauaji hayo ya kinyama dhidi ya maafisa waliokuwa kazini. Ni hatua ya kwanza ya kuwakamata wahusika wa kitendo hicho kuambatana na agizo la Rais Kibaki kwa waliopanga na kutekeleza mauaji hayo wasakwe na kuchukuliwa hatua za kisheria. Rais Kibaki alikuwa mwenyekiti wa mkutano wa Baraza la Usalama la Kitaifa kuzungumzia hususan kisa cha mauaji ya polisi hao. Rais Kibaki alikashifu kitendo hicho na kusema kuwa serikali haitavumilia mauaji ya maafisa wa polisi. Aidha, alitoa rambirambi zake kwa familia za waathiriwa. Kisa hiki kimevutia hisia kali haswa kutoka kwa wanaharakati wa haki za kibinadamu ambao wanamtaka mkuu wa polisi Mathew Iteere ajiuzulu. Hata hivyo, Iteere ambaye alipokea maiti 24 za maafisa waliouawa alijiondoa lawamani akisema kuwa hakufanya kosa lolote.
What is the role of the Commissioner of Police? Is to give guidance. Really, when it comes to the nitty and gritties of the operations, you leave them to the commanders on the ground.
Msemaji wa polisi Eric Kiraithe anaonekana kutia kibwagizo.
The team was receiving fire from a very disadvantaged tactical position.
Hata hivyo, Kiraithe anakiri kuwa kamanda wa kikosi hicho hakuwa na budi ila kufanya kazi yake.
If the member of public who brought him this information, if the commander told him, "I do not have the facilities required for the operation, and therefore I'm not going to do anything about your information," what would have happened?
So the last visit said
Tume ya Kitaifa ya Polisi imeagiza uchunguzi kamili kuhusiana na swala hilo kufanywa na kuahidi kumchukulia hatua afisa yoyote aliyekuwa na utepetevu wakati wa operesheni hiyo.
your initial training, and we shall be seeking an explanation on the same, because we consider this too serious a matter. It has not happened in this country before, and we would like it to be the kind of occurrence that should never be repeated.
Polisi wanalalamika kuwa bajeti yao haiwaruhusu kuweza kununua vifaa vya kurahisisha kazi yao wala kuweza kujikinga, kando na kuwa idadi yao ni ndogo na hakuna mafunzo ya kutosha. Inakisiwa kuwa afisa mmoja wa polisi anatarajiwa kuwahudumia wananchi 1,000. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.